Yes, movie inaanza kama hivi. Jamaa anaambiwa bora tu tuachane tu. Umeshazoea kunichiti. Samani bahati mbaya. Bahati mbaya wapi? Bahati mbaya, unajua baby, samani bahati mbaya. Yaani bora tu tuachane. Siwezi kuvumilia. Yaani ujinga huu anaweza kuvumilia labda mwingine. Hakuna shida, najua tu utarudi. Jamaa anajua kwamba anapendwa sana, sio? Basi upande wa pili huku, he, Ife. Kitu gani ambacho umefanya hiki? Mama amemfuma mwana, ameandika bonge la barua. Anataka mpelekea mwalimu wake. Eti mwalimu, asante sana. Yaani wewe ni kama babangu, ni kama mamangu. Yaani maneno kibao. Mama, lakini hakuna shida. Leo ni birthday ya mwalimu. Kwa ni kama tu surprise namba tu ni surprise. Tatizo hakuna mama. Hey, hey, tuone. Ah, yaani upo serious yote haya umeandika kwa ajili ya huyo mwalimu? Yaani inamaanisha kwamba wewe na huyo mwalimu kinaendelea nini? Kinaendelea kitu gani? Nasemaje? Yaani wewe mtoto unijui vizuri wewe. Yaani mimi ndio kichaa ujue. Yaani wewe hivi mtoto kumbe unatupa hela sio? Hapana mama, kanatia tu huruma hapo. Na hii hapo ulikuwa unapeleka wapi? Yaani kinywaji changu. Ah, mama aliwasha pale. Washa moto kama moto. Nisamee mama. Jirani anashangaa tu hapa. Jirani kuingilia kuna nini? Kuna nini? Wewe. Haya kuhusu, fata mambo yako. Mambo yangu na mwanangu hayakuhusu hata kidogo. He, siku ya leo imekaaje? Ye mwenyewe amezingwana na mpenzi wake hapo, na yeye mwanadada amezingwana, anazingwana na mtoto wake hapo. Basi baadaye, mpenzi nijua tutarudi. Ah, kwa sababu unajua nakupenda sio? Lakini samani mpenzi, ujue ni bahati mbaya tu. Zile message zilikuwa zimekosewa tu. Kumbe ni kwa sababu ya message. Tusigombane kisa meseji. Alianza kumwimbia tu nyimbo fulani hivi Toma la Vidavi. Basi upande wa pili huku Ife mamake anakuja, anamwambieje, kimwalimu chako kimeshaondolewa kwenye shule ile. Kwa mama ameweza kufanya juu chini mpaka mwalimu ametimliwa. Nasemaje? Hiyo tabia sijurudie tena. Tambua kwamba wewe ni mtoto wa kike. Nasemaje? Mazoea sio kumwandikia sijui mabarua wanaume sijui ni nini staki. Mama, lakini kwa nini yani hujai niacha hata ni fly hata kidogo? Yani siku zote umekuwa ukinikaripia mara nini? Na kwa sababu nakulinda. Kwa sababu nakulinda, inafanya hivi kwa sababu ya kukulinda. Kisha mama akaondoka pale. Ah, yani Ife ana hasira hapo. Kwa nini? Ah, mama ananiuzi. Wakati mwingine hapa asubuhi, yani kwamba siku nyingine hapa. Hivi akaguna kwanza dogo. Mama, hivi babangu yuko wapi? Mama yakishaanza tu haya maswali changamoto. Punde si punde likatokea la kutokea. Jirani anasikia makelele tu. Kulikoni apate kwenda kusikiliza. Wewe haya kuhusu. Nasemaje? Acha kushobokea familia za watu. Yaani acha kushobokea kabisa maisha ya watu. Alimwagiwa maji pale. Ah, mvipi mbona unimwagia maji? Ndio nimkwambieje? Shobo acha. Basi usiku mwingine hapa mlango umegongwa. Basi jamaa akaenda kufungua. Alikuwa ni Ife. Ife ameleta zawadi kwa sababu jamaa si alienda kumtetea pale kutuliza vurugu lile, kwa ameleta zawadi. Mpenzi wake Mwamba akasemaje, wewe umeletewa zawadi yani kivipi? Beze yako leo? Na si unajua mtoto ni kwamba alikuwa akipigiwa kelele na mamake, kwa baada ya kumsaidia amekuja kurudisha fadhila. Ehe. Sika jirani akatoka jirani. Asante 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 Ife. Wewe usiku saizi nenda nyumbani, alimtimua pale. Ah, kwani umemtimua sasa? Nasemaje? Tabia zako hizo. Siku nyingine hapa. Ah, anko. Vipi mama yupo? Ah, natumaini upo vizuri sawa. Yaani upo fresh kabisa. Niko fresh, wala mama hajanifanya chochote kile. Yaani leo niko vizuri, wala hakuna shida, unaweza ukaenda. Ah, lakini mimi naye ni marafiki. Kwa sasa Ife na Mwamba hapa ni mashikaji, yani wanapiga story vizuri kabisa. Lakini Ife anaogopa mama akimkuta hapa. Ife kuna time analiwazwa nini, maza akimzingua, kwa jamaa ndo anakuwa msaada, anampa mastori hapa na pale. Dogo anakuwa na amani kwa sababu hana baba. Kwa akiwa ametulia na mzee baba hapa Mwamba, anakuwa ile anakuwa yupo fresh kabisa. Ndio maana hata yule mwalimu yule alikuwa anamchukulia kama baba yake. Yaani akiona wenzake wapo na baba, anatamani hicho kitu, lakini akimuuliza mamake kwamba baba yuko wapi, mama amjibu. Basi nionyeshe hata kaburi kama baba alikufa. Mama anaishia kumtukana tu. Kwa dogo huzuni kama yote. Lakini Mwamba alisemaje? Usijali, upo na anko hapa. Lakini mama alinikataza nisiongee na mtu yoyote yule yani. Ah, umesahau kwamba sisi marafiki. Nakumbuka wakaishia kucheka pale. Siku nyingine hii hapa mamake Ife yupo anafanya kazi hapa. Yupo online nini? Akaja Ife anamwambiaje, mama nisaidie, kuna homework nilipewa na mwalimu hapa. Kwa hiyo nitakiwa niweze kukamilisha siku ya leo, kesho nipeleke. Upeleke nini?
Ufanye nini? Yaani unanichanganya. Mimi nipo nafanya kazi za maana hapa. Unaleta madaftari ujinga ujinga tu. Ife akajiongeza. Mama alikuwa na hili wala lile, mlango umegongwa hapa. Ah, kulikoni? Wewe, huyu mwanao huyu, mkanye mwanao. Yaani mama mkanye mwanao. Asipofunzwa na wewe, walimwengu utamfunza. Anamsumbua mume wangu huyu. Yaani usiku eti amekuja pale anataka eti mume wangu amfundishe sijui kuna kihomework hapo. Kwani usimsaidie? Alipigwa kofi pale Ife. Aliyekuja kusemelea mwenyewe aliogopa. Lakini usingempiga. Basi ikabidi aondoke tu pale. Basi naenda mimi. Vurugu kaendelea humo ndani. We Ife, wewe Ife. Baadaye tunamuona mamake Ife huzuni kama yote. Na hii ndo siri ambayo hakuna anayejua mpaka mwanaye ajui, ni kwamba huyu mwanadada ameathirika bana. Basi palivyokucha mamake Ife ni kwamba ana safari, anaenda kukaa wiki moja huko. Kwa alisemaje, hakikisha unafunga mlango. Bora usiende hata shuleni, ushindage tu hapa hapa nyumbani, mlango ukiwa umefungwa. Sawa, aliteleza pale. Alikuja akaweka begi kwenye gari. Jirani amtazama tu hapo. Kisha akawasha ndinga. Huyo akaondoka zake. Anko Ife akamwita pale Mwamba, anko anko, naye Mwamba ndo alikuwa anaelekea wapi? Kazini kwake. Mimi naondoka. Okay sawa, bye. Jamaa baada ya kuweza kurudi kazini, alimchukua Ife akampigisha misele, akamlisha machocolate nini, mtoto anaenjoy. Yaani bata kama ile hajai kupataga. Yeye ni ndani tu, makelele na mama yake muda wote. Walicheza karata pale, ni kuenjoy tu mastori kama yote. Dogo anamchukulia kama babake yani. Ah, kweli damu zimeendana wa watu hawa. Sio kuna kaundugu au imekaaje? Basi uweze amini, siku iliyofuata Ife amekuja kumuoshea na vyombo hapa anko. Ah, anko akamtandikia na kumtandikia hapa kitanda, lakini kwenye mto huku aliweza kuikuta picha yake. Lakini sura inakuja kama yeye kama sio yeye. Vipi, mbona picha yangu? Unajua wewe ni rafiki yangu. Afu yani nikaona si unajua tena afu hiyo ni AI hiyo. Uliipataje pateje? Ah, nilitumia AI, sio kwamba kwanza swazi vitu vingi sana. Tule pizza. Alimnunulia pizza pale. Dogo pigishwa pizza nini pale fresh, mambo ya picha ameshasahau. Mwamba anamwangalia. Udogo anamtathmini, sio anawaza nini. Jamaa sielewi ambacho anakiwaza. Basi alienda kuchukua juisi, lakini huyu mwamba anaonekana sio mwema hata kidogo. Ukiangalia tu macho yake mawenge mawenge nini, simuelewi. Aliweza kuleta juisi hapa. Kuna juisi hapa inatakiwa ushushie. Ni siku ya pili tambua, mwanamama ndo anarudi. Ilitakiwa aweze kukaa wiki huko, lakini ameondoka jana, amekuja leo. He, mlango upo wazi. Kulikoni? Ife ameita na shangaa mtoto, yani papo kimya. Ah, oya. Mwamba ndo anapata kujua hapo kwamba amekuja mamake nani? Mamake Ife. Ife kwani yuko wapi? Hatujui. Lakini Mwamba aliweza kufuatwa na mamake Ife. We Ife! Alimuita pale lakini mtoto asikiki. Ajaja hapa. Ajaja. Si anakuja hapa lakini ajaja. Jamaa anaonyesha wazi kabisa na mawenge. Alimtazama kisha akaondoka. Amekuja hapa anatazama tu picha za mwanae. Simu ikiwa sikioni. Hasira kama yote yani. Hasira buku. Mpenzi, ni muda mrefu sana. Nimekumisi mwenzio. Kwani umekuwa ukinikatia simu zangu? Alafu mtoto anaendeleaje? Sawa yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Aliyempigia simu ni nani? Ni babake Ife. Yaani leo Ife hayupo na babake amempigia leo leo. Kwa anaambiweje? Mtoto ampotea. Alafu tambua kwamba wewe hustahili kuwa baba wa mtoto. Yaani unikome kabisa, nimepokea bahati mbaya tu. Ah! Hasira kama zote. Basi huku katikona mwamba yupo na Ife. Jamaa limeshakula uloda, huwezi amini. Yaani huyu jamaa kumbe ana tabia fulani zile. Ah, ameshamharibu mtoto wa watu. Na kisha mida fulani kisa saba saa saba ndo Ife anakuja hapa. Wewe umetoka wapi ndio unakuja saa hizi? Saa ngapi sasa hivi? Yaani wewe mtoto wewe unataka nichanganyikiwe, unataka nife mamako sio? Eh? Unataka nife? Yaani nimbakia mimi mwenyewe ndo babako ndo mamako, lakini unataka sijui uniue, sielewi. Ife analia tu hapo. Eh, umetoka wapi? Tazama, nahangaika kwa ajili yako lakini cheki unavyonitesa sasa. Siku nyingine hii hapa amekuja mpenzi wa huyu jamaa, tuone. Nikwambie tu kwamba ushahidi upo na haya mambo umeshazoea sasa. Nikwambie tu kwa sasa hutopona. Kwa sasa sikuachi jino moja. Kwamba yani umefanya hivyo kwa ajili gani? Alafu ujue sio kwamba labda mimi najua unanipenda na uweze kufanya chochote kile. Na hivyo kwanza ni bahati mbaya. Alafu tambua kwamba ni mistake tu. Mistake. Hivi unajua kwamba wewe ndio uliyenipa ukimwi mimi?
Hivi unatambua hilo? Baada ya kupata wewe ndo nipate ukimwi. He, jamani wanashangaa ukimwi. Kwa aliweza kuachana pale. Mwamba mawazo kama yote, kumbe na ukimwi. Mwamba alikuwa hajui chochote kile. Demu ameshamwacha hapo. Mawazo kama yote na ameshaharibu. Ah, sijui nifanyeje hapa. Siku nyingine hapa barua imekutwa mlangoni hapa. Ife mama hakuamini. Nani amekugusa? Barua imeandikwaje? Ni kwamba umeandika mwanao tayari umeshaishi naye wauni. Mama alichanganyikiwa. Mwanangu, niambie kitu gani ambacho niambie ni hapa sielewi. Alizimia pale pale. Msaada, msaada. Ife ni kulia tu. Jamani, mtu atamsaidia mamangu jamani. Mama ameshatambua ukweli, lakini ni nani hajui. Ndani humu hapa kukalika, hapa kulika, maji ya kunyweka. Mama anaulizaje? Ni kwamba mwanangu niambie ukweli. Si ameshamkagua, amekuta tayari. Kwa anasemaje? Mwanangu tu niambie ukweli. Ni nani? Ni jirani. Ah, mamake Ife alikuja na kisu hapa. Wewe, yani umeshaniharibia mwanangu, lazima nikuue. Jamani, mjanja alimdaka chapchapu kisha akakimbia. Hasira zilimjaa mamake Ife. Ni kutandika tu tungi hapa. Alilia sana usiku wote. Kesho yake anasalimiwa. Unamsalimia nani? Hivi unatambua alichokifanya mjinga wako? Ameniharibia mwanangu. Naye sijui unalijua hilo. Nadhani lazima unalijua kwa sababu nahisi ndo tabia zenu. Sio alimalizia, yani sio alishiaje. Lakini tunakuja kumuona hapa anaongea na simu. Jamani mpenzi, rudi. Njoo nyumbani hapa. Nimekusamee. Nataka tuyajenge, tuzungumze. Huyu jirani yako kila kitu kitakaa tu sawa. Basi wakati mwingine hapa, yani siku nyingine asubuhi, mamake Ife amemletea Ife hapa msosi msosi, ni minyo minyo, mambo ya mankuli. Umeletea mi Ife kwanza aliguna. Yaani kwamba leo ndo unaniletea chakula eti leo unanijali. Yes, nitakiwa ule. Nani anatakiwa ale? Siku zote ulikuwa unioni? Wewe ndo sababu ya kila kitu alafu. Sababu ya leo nikuta ni wewe. Alafu wewe unajidai tu unanijali. Unanijali wewe ni mamangu. Wakati kuna muda ulikuwa unaninyima hata chakula ni unanifungia, unafunga jiko nisile, lakini wewe unakula, ni unafunga jikoni, yani mimi nikose chakula, lakini mwanangu samani, unajua nini? Yamepita, yamepita. Yameshapita si ndio? Basi sawa. Tambua kwamba mimi sio mwanao. Mpeleke chakula hicho mwanao. Kisha dogo akalala. Hasira kama yote. Yamepita. Basi mama kama kawaida yake lazima kila siku apige nini? Apige dawa hizo. Ife ndio leo anashtukia mchongo. Ha, mama siku ya leo amona mweke tu wazi mwanae. Mwanangu, ni kwamba acha tu nikwambie ukweli mwanangu. Ndio maana nilikuwa nahitaji wewe lisikukute jambo baya kwa sababu mimi naishi kwa kutegemea hizi dawa kila siku. Ndio maana hata nimekuwa nikichukia hasira za hapa na pale na kuongelea vibaya na kutamkia matamko mabaya, ni hasira mwanangu, nisamee. Ni kwamba mamake Ife alikuwa mfanyakazi wa ndani. Kwa hiyo bosi wake alikuwa akimfanyia ukatili na ndio aliweza kumpa nini? Aliweza kumpatia ukimwi. Kwa hiyo ndo babake nani? Babake Ife. Yaani kwamba babake Ife ana familia yake. Ndio maana hata mamake Ife hataki kabisa ni mawasiliano naye. Na kitu kingine ambacho kinamuuma ni kauli ya mwanadada. Kumbe alizungumza na huyu binti huyu ambaye ni mpenzi wa yule mwamba kwamba imekaaje? Yeye akasemaje? Ujue ni mwenyewe na shida naye kwa sababu amenipa maambukizi ya virusi vya ukimwi na hasira naye yani. Yaani na hasira naye na amefanya ukatili kwa watoto kama wawili hivi. Huyu wako ni watatu. Hapo ndo akabaki anashangaa kumbe ana tabia za ovyo. Ndio hivyo. Mimi mwenyewe nina shida naye, yani nimtie kwenye mikono ya sheria huyu. Yaani simuhitaji. Kwa wewe acha tu hili swala mimi nitakaa nalo sawa. Kwa mwanadada hapa alisemaje? Naomba tu mambo yakae sawa. Yaani mambo yanyoke kabisa kwa sababu nina shida naye. Siku iliyofuata jamaa yupo kiunoni, mlango umegongwa hapa. Nadhani mtego umeshakamilika hapo. Wewe wakina nani? Mbona unafungua? Alifungua pale, unakuja mangoko kibao. Walikuja maaskari pamoja na mamake Ife. Sasa nini? Oya mbebe kibindo huyu. Kwa mwamba alichukuliwa pale. Anaenda kunyea debe. Asante sana shosti. Asante, umekomboa watu wengi sana. Kuna shida. Basi kila kitu ni kwamba kilikaa sawa. Mamake Ife aliomba msamaha kwa mwanaye pale. Kwa sasa atampenda, atamjali, atamfanyia kila kitu kizuri. Ni kwamba mtoto kwa bahati nzuri hakuweza kupata nini maambukizi. Sasa ni kwamba movie yetu nayo ndio inaishia hapa. Usahau DJ Dragon the Voice of Fire. Bye bye.